Sasa tahadhari yangu kwa bodi mpya tunayoiteua ni nini? Moja, watu wote wana uzoefu, wote. Uzoefu peke yake, niliwaambia watu wa TPDC bodi wakati naizindua, nikamwambia uzoefu peke yake hautoshi kukufanya kiongozi mzuri, ila kujifunza utakufanya uwe kiongozi mzuri. Ukibeba uzoefu ukadhani uzoefu wako unatosha, na yeyote ambaye yuko nje ya scope ya uzoefu wako hajui, utafanya watu wakuache ukwame. Mkajifunze, mwape nafasi management ya kuexercise utaaluma wao, lakini msiwaruhusu management wana jambo lisilofaa wakalipitisha kwa kuliraba stamp kwa uwepo wenu, halafu kesho wakasimama tu wakasema tulishapitisha kwenye bodi hili limepita. Hapana, ninyi muwe na uwezo wa kucheck, lakini wapeni nafasi ya kuwasikiliza. La pili, kuna mahali pengine sitaki kusema, lakini ninajua unakuta wajumbe wa bodi badala ya kuisimamia management, wako wajumbe wa bodi wengine wamegeuka kuwa madalali wa tenda zinazoendeshwa na mashirika hayo. Hilo si sawa. Management wanasumbuliwa na wao wenyewe, matokeo yake wanagombana ndani. Tulichukua watu hao wenye weledi mkubwa ambao tunaamini hili jambo halipo, na kwa kweli Mungu ni shahidi, kwa miezi 6 toka ameanza hiyo kazi sijawahi kusikia hata dalili ya mjumbe wa bodi anapushi jambo fulani litokee. Hili jambo kwa kweli mnastahili kupigiwa makofi kabisa. La tatu, management iko chini yenu, sio management iwe juu yenu. Jambo lolote likiharibika, Mheshimiwa Rais atavunja bodi. Akivunja bodi, kwa kweli waliokosea ni management, lakini lawama itakuja kwenu. Kwa nini? Kwa sababu imani ya Mheshimiwa Rais ameiplace kwenu ili ninyi muisimamie management kwa mujibu wa taratibu. Wakati mwingine bora ulaumiwe kuwa bodi wamekuwa watendaji badala ya kukaa pembeni, halafu jambo likaharibika, halafu lawama ukabeba wewe. Muhimu nasema nini? Eyes on, hands off. Mbona mimi ni waziri, kila siku TANESCO niko nao, wakikata kona ninao, ninao, yani Januari Disemba ninao, mpaka wameshanizoea sasa hivi. Na ninyi bodi, nendeni mkatusaidie kazi moja, kuisimamia management ifanye kazi. Management mjue, bodi ikiniletea pendekezo lolote kuhusiana na utendaji wa mtu yoyote, mwe mna uhakika kuwa nitawaamini bodi kuliko ninyi. Kwa hiyo mwende mkafanye kazi mkijua kuwa msimamizi wenu mkuu ni bodi. Watanzania wanataka umeme, twende tukawape umeme, tena tuwape umeme wa uhakika. Jambo moja ambalo nataka niwape faraja bodi mpya tunayoizindua leo, management yetu ya TANESCO kama alivyosema katibu mkuu imeimarika sana na huduma kwa wananchi zinaanza kuboreka sana. Chukua nafasi hii kumpongeza sana sana mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga. Baada anakwenda pale TANESCO kulikuwa na maneno mengi, na mimi jamani nina masikio mengi. Najua sisi jamii yetu ni ya tofauti kidogo. Kila mtu anayeteuliwa lazima atafutiwe kasoro. Hata ninyi kuna watu wametafuta kasoro nyingi, wengine wameniandikia message, wengine wamenipigia, wengine kwenye mitandao. Hata Gissima alivyoteuliwa story nyingi. Wakati fulani tuliweka mtu wa ETDCO, baada ya ETDCO kuonekana kabisa wako mahututi, tukabadilisha. Waliandika na kuandika maneno mengi juu ya uteuzi, nikamwambia mpe nafasi afanye kazi. Tumeenda baadaye kwenye ile miradi ambayo ETDCO anafanya iliyokuwa chini ya 10% Kwa muda mfupi imefika 67%. Sasa kwa sababu leo ni siku ya uzinduzi, mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wa bodi, nataka niwahakikishie kuwa serikali na Watanzania wote imani yao iko mikononi mwenu kuwapatia umeme. Watanzania wanataka huduma bora za umeme, tena umeme ambao haukatiki katiki. Kama kuna ulazima umeme hautakuwepo, basi Watanzania wangetamani kupata taarifa, tena taarifa sahihi. Watanzania wanataka walipe umeme kama walivyotumia, sio kuwa na umeme ambao wamelipa gharama kubwa kuliko ambavyo wametumia. Watanzania wanataka nishati safi ya kupikia, na umeme iwe ajenda yenu ya kuwabadilisha Watanzania kuamini kuwa umeme pia inaweza kuwa nishati safi ya kupikia. Tuondoe dhana ya kuamini kuwa umeme ni ghali sana kupikia, kwa sababu yako majiko sasa ambayo ukiyatumia kupika unatumia gharama kidogo sana kuliko hata mkaa. Bodi iende sambamba na management kwenye kuhakikisha kuwa tunapimwa kwa matokeo kila wakati.
Mambo ambayo tumeyaona katika kipindi ambacho bodi hii imekuwa kazini. Namba moja ni utulivu ndani ya shirika. Tumeona shirika limeseto, umoja ndani ya shirika umeongezeka, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi wizarani kama ambavyo umekuwa ukipokea malalamiko mengi siku za nyuma na maneno mengi sana, lakini tunaona dalili kwamba malalamiko, maneno hayo yamekuwa yakipungua, na hii ni ishara kwamba bodi imesimamia vizuri shirika na management imetulia. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo katika kipindi hiki tumeliona na ni jambo very positive. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni reporting. Sasa hivi tunapata ripoti za taasisi hii kwa wakati, na ripoti hizi zinaelezea kwa kina utekelezaji wa majukumu yao na mipango, jambo ambalo pia tunafikiri ni muhimu sana. Ni lazima serikali iweze kujua kile kitu ambacho bodi inafanya, matokeo ya utekelezaji wao na mipango tunapoendelea kwenda mbele. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, katika sekta ya nishati, TANESCO ndio taasisi kubwa zaidi, na role ya TANESCO katika sekta ni kubwa. Kwa hiyo TANESCO ikifanya vizuri, sekta nzima ya nishati inafanya vizuri. TANESCO ikifanya vibaya, sekta yote ya nishati inafanya vibaya. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaweka focus kubwa kwa TANESCO, na wakati mwingine msishangae mkiona tunafuatilia sana mambo yenu, ni kwa sababu performance yenu ni performance ya wizara, na msipo perform wizara pia haija perform.
Yapo mambo ambayo tuliyakuta ambayo ni changamoto, lakini zile za muda mfupi. Yapo mengine ambayo ni ya changamoto za muda mrefu na muda wa kati, ambayo kwa ujumla wake wizara inatusaidia sana. Wizara inatusaidia, inatupa ushirikiano, na ndio maana hata kila tunapoenda tukimuona Kamishna Luoga tunajua kwamba kila kitu chetu ni contact person ambaye ni mtu wa msaada. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa maana halisi ni kwamba sisi sasa hivi changamoto zetu zile za upatikanaji wa nishati zimepungua kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunajiimarisha kwenye kuhakikisha kwamba tunatengeneza namna sasa ya kusambaza umeme, na at least kwenye upande wa generation hapo tumeshaenda tuko sawa. Kwa hiyo sasa hivi changamoto zetu kubwa ziko kwenye upande sasa wa distribution na transmission, ambayo kwa kiasi kikubwa tunakuhakikishia kwamba tunazisimamia inavyopaswa, kuhakikisha kwamba uwajibikaji na kuhakikisha tuna deliver kwa uaminifu, na bodi inasimamia management bila kuwaingilia kwenye mambo yao ya kiutawala, lakini tunakuwa ni oversight ya kuangalia mambo yaende jinsi ambavyo serikali inahitaji ili tusonge mbele. Lakini yapo mambo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi tumeyaona pia ni vizuri yakachukuliwa kwa uzito wake. Ndani ya shirika la TANESCO wafanyakazi wanao act wako wengi, yani wale ambao wanakaimu. Wakati tunaingia walikuwa watu wanaokaimu wako karibu nafasi 66, na hizo ni kwenye nafasi za kiutawala za management. Kwa hiyo zile zikiangaliwa kwa jicho lingine ni kwamba zinaleta kuto kujiamini kwa wafanyakazi wakati wanafanya majukumu yao. Kwa hiyo hilo bodi imelisimamia tunavyopaswa kusimamia kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa wale wenye vigezo ili waweze kupata confirmation na kuweza kufanya kazi jinsi inavyoweza kwenda kwa speed.